Mtazamaji, karibu sana studioni. Niko na msajili wa vyama vya kisiasa Nderitu, kwa kweli ambaye ashafika studioni na nataka nimkaribishe, na asante sana kwa kuja, na ametupa heshima ya kipekee tu baada ya jana mtazamaji kuweza kuzinduliwa kwa hii ripoti ambayo ina mengi. Kumbuka ripoti hii chini ya afisi yake waliamua kutembea kila pembe ya nchi ya Kenya kupata maoni kuhusiana na yale yaliyofanyika katika uchaguzi mkuu, maandalizi mpaka uchaguzi wenyewe, ili kuhakikisha kwamba hii ripoti ikifanyiwa kazi basi tutajipanga tofauti kabla ya uchaguzi ule unaokuja. Na kitu kimoja, karibu sana mwanzo wa Nderitu katika studio zetu.
Asante. Asante.
Kitu kimoja ambacho kiko wazi hapa na pia umekea katika mwanzo kabisa wa kitabu hichi ambayo ni kifungu cha 38 cha katiba yetu ya Kenya ambacho kinazungumzia uchaguzi wa haki, huru, haki na usawa na uchaguzi wa kuaminika.
Ukweli.
Kabla tufike hapo, tuje katika yale majukumu ambayo mwanzo yako katika meza yako, yale ambayo Wakenya wanaona kwamba kila wakikuona wanaona tu vyama vya kisiasa.
Yeah.
Na leo na tutawafundisha kwamba licha kwamba ofisi yako inashughulika na kusajili vyama, kuna mengi ambayo mnayoyafanya.
Yeah. Mm.
Ann, hadi kufikia sasa Wakenya, tukirudi katika uchaguzi uliopita, Wakenya hawajaelewa vyama na wanasiasa.
Mm. Mm.
Hawajaelewa. Na wakati mwingine pia wanaona kama pengine huwa una wakati mgumu kuweza kutatua hilo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa hivi kuna watu ambao walipita ama walipata kura nyingi kwa chama fulani, na hivi sasa mtu anasema niko katika chama fulani,
Mhm. Mhm.
na ile hali wenye chama hiki wanasema bado yuko katika chama hiki.
Mhm.
Na kwako katika taratibu za kazi yako ni kwamba haruhusiwi mtu kuwa katika vyama viwili.
Viwili. Mm.
Tuanzie na hapo.
Mhm.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba hakuna Mkenya anaruhusiwa kuwa mwanachama wa chama kupita moja. Lazima uamue wewe kama Mkenya ile chama ambayo unataka kukaa ndani yake, na ukitaka kutoka hiyo chama uende chama ingine, kuna mikakati ambayo imewekwa na ofisi ya msajili wa vyama na pia chama yenyewe, vile mtu anaweza kutoka kwa chama hii aende kwa chama ingine. Kwa hivyo huwezi kuwa katika vyama mbili wakati mmoja, lazima ukuwe chama moja wakati mmoja. Ukitaka kutoka, then kuna mikakati ambayo utafuata ili utoke kutoka kwa chama hii kuelekea ingine. Lakini unakuta wanasiasa wengi wataenda wakiongea huko, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wakikuja kwa register ya vyama yenyewe na kwa msajili wa vyama itakuambia ukweli vile huyo mtu ako. Na wengine wataongea huko, lakini ukimwambia hiyo unasema nakili ulete kwetu ili tuhakikishe hivyo umesema tumeifanya ukweli. Unakuta kwamba wanasiasa wengi hawataki hivyo, wanataka kuongea hivyo, lakini wakati ambao mtu anataka kutoka sasa atakuja atoke, lakini kwingine ni kuongea tu na hakuna njia ambayo ameleta kitu ya kusema kwamba mimi nishatoka. Hataki kunakili kuandika kwamba mimi nishatoka kwa chama hii, nimeenda hii ingine.
Na je, katika hilo swali, maana kuna swali zuri sana Ann. Mwanasiasa huko anasema kwamba mimi nimeondoka chama cha Sema na Citizen, nimeingia chama cha Maskani mfano. Ila hali wewe unajua kwamba katika sajili, katika karatasi za sajili yako bado yuko katika chama cha Sema na Citizen mfano.
Yeah. Mm.
Wanapokuwa wanaendelea wanatia doa afisi yako, ni kwa sababu wanasema mbona anasema hivi na kule alisajiliwa chama fulani.
Mm. Mm.
Kunyamaza kwenu wakati hawa wanaozungumza wanazungumza makosa, huoni kwamba kuna haribu ile kazi nzuri unayoifanya? Kuna haja ya nyinyi mkisikia watu tu wanapokuwa wanaanza kuzungumza ndivyo sivyo, mjitokeze na mseme kwamba tumesikia mjadala unaendelea na sisi tunawafahamisha kwamba Rashid Abdalla yupo chama fulani na yuko chama fulani, ama hiyo haiwahusu?
Ya kwanza lazima utofautiane kazi ya msajili wa vyama na kazi ya vyama vyenyewe. Na pia lazima msajili wa vyama tofauti afanye tofauti. Pale siasa inafika na pale official business inafika. Kwa sababu ukiamua kila mwanasiasa amesema jambo na wewe unakuja, hakutakuwa na tofauti ni nani mwanasiasa na ni nani msajili, kwa sababu wanasiasa wanaongea na wanaruhusiwa na sheria kuleta opinion zao na kuongea, lakini sisi tunaangalia sheria iliyowekwa na vile mambo inatakiwa kuwa katika mipangilio ya serikali na mipangilio ya katiba na mipangilio ya nchi.
Naam.
Hivi kwamba Huyo mtu ambaye anasema kwamba alikuwa chama hii na sasa saa hii ako chama hii, jukumu iko kwa chama ambayo ndio mwenye ndio amekaa. Kwa hivyo ni chama inatakiwa kumwambia wewe unaongea uongo kwa sababu wewe ni
Chama fulani.
mwanachama wetu.
Naam.
Na hiyo na tunakuambia tunaweza dim. Kuna process katika sheria ya vyama inasema cha mtu akionekana kwamba anaendelea na ideolojia za chama fulani na yeye ni wa chama hii ingine, chama yenyewe inatakiwa kumsanction na kumwekea mikakati kulingana na sheria ya chama hilo, kulingana na katiba ya chama hilo.
Inavyosema.
Na hiyo ni kazi ya vyama. Kwa hivyo huwezi kuingilia kama msajili, huwezi ingilia kazi ya vyama. Lazima vyama pia zifanye kazi yake.
Sasa mfano tukupe mfano. Kuna kama utata ambao unaendelea, umetoa maelezo mazuri kama mfano utata unaendelea katika chama cha Jubilee ni mfano tu.
Yeah.
Umeona kwamba watu wanapelekana mbio hapa, wanasema kwa hapa. Kwa hiyo unaingilia wapi kama msajili wa vyama?
Mimi ninaingilia, ofisi ya msajili ya vyama inaingilia kwa kuja kukuambia kama mumefuata mikakati mlioweka nyinyi wenyewe ya hiyo ndio tunasema ni regulation. Unaangalia mikakati nyinyi, tunakuja Rashid alisema nini alipokuja kurejista hii chama, alisajili chama na akaleta katiba ya chama na akaleta pia rules zingine ambazo zinaandamana na katiba, na kuna vile amekuwa akileta filing yake kila siku, na hiyo sisi ndio custodian ya ile mambo mmekuwa mmekubaliana na katika katiba yenu, katika mikakati ingine ambayo yote mmeweka katika chama. Sasa kama Rashid alisema hivi akileta constitution yake na hiyo mikakati yote, kazi yetu mkianza kusema Rashid sio mwanachama au Rashid tunataka kumtoa katika chama yetu, sio kukwambia hamwezi mtoa au mtamtoa. Hiyo sio kazi yetu, kwa sababu mwanachama ni wenu na nyinyi ndiye mlimtafuta na mkamweka katika chama chenu.
Katika chama chenu.
Kwa hivyo mkifika pahali mseme sisi tunatoka kutoa mwanachama wetu, sisi hatuwezi kuambia hamwezi mtoa au tumwambie mtoe. Vile tutafanya, tutagoja vile mtafanya nyinyi kama chama na mwanachama wenu. Mkileta kwetu, tutaangalia ile sheria mliweka na sisi, mkatuambia kwamba katika constitution yetu, katiba yetu inasema mwanachama anaweza tolewa kwa sababu ya makosa haya na haya na haya. Tuone kama amefanya hiyo makosa. Pia tuone kama mikakati ya kumtoa mumefuatilia mpaka mwisho. Hivi kwamba kama mlisema mkakati wa kwanza ni kwamba mtu akitaka kutolewa lazima apewe notice. Na apewe notice ya makosa ile amefanya, halafu aitwe akuje kwa kamati inayomshuguza katika mambo hayo, halafu sasa apewe nafasi ya kujibu, nafasi na kujieleza yeye mwenyewe, na finally akiona kwamba chama ikiona imejieleza vizuri, na inaweza kumsamehe na iseme sasa wewe tumekupatia warning, usifanye hivyo tena, na mambo kama hayo.
Nimefanya. Na kujieleza.
Kuna mikakati tutaangalia katiba yenu
Kwa ufupi ni kwamba chama mnakipa uhuru kifuata utaratibu wake, lakini baada ya maamuzi ambayo chama wamefanya, mna haki ya kuambia chama haya maamuzi ni makosa, maana hamkufuata katiba ambayo mlituletea hapa.
yake. Hamukufuata katiba yenu, hamukufuata katiba yenu, hamukufuata sheria yenu, hamukufuata hata constitution ya nchi, kwa sababu constitution ya nchi inazungumzia lazima mtu apewe nafasi na apewe haki yake ya kutaka kujieleza, na akijieleza sasa lazima mpatie administration action ya kuonekana kwamba ulimpatia nafasi ya kujieleza. Huwezi amka useme Rashid nimekufukuza, hiyo imetosha hivyo. Lazima kuwe kuna mikakati ambayo umefuata.
Haiwezekani.
Yetu ni kuangalia kama hiyo mikakati imefuatwa. Na ikifuatwa, sio jukumu letu kuambia mkae na memba wenu, hapana. Ni nyinyi mnaamua vile mnataka na kama mmefuata mikakati.
Naam, bila shaka anaeleza bayana kwamba ukiona kile kinachoendelea wao hawawezi kuingilia kati, lakini uamuzi ukiweza kuchukuliwa ndio baadaye watakuja waangalie ikiwa chama kimefuata utaratibu na kanuni zilizopo, sawa, maamuzi yao yako sawa, lakini kama itakuwa sio hawajafuata, wana fursa kwa nguvu walizonazo katika afisi wakasema huyu kwetu sisi bado ni mwanachama, maanake ya kufuatilia ama kweli kwa alichofanyika huyu si mwanachama tena, maanake chama kimefuata mikakati iliyopo. Ann Nderitu, wa Kenya ukikutizama hivi sasa wanajiuliza swali moja.
Nataka tuchukue mapumziko mafupi, lakini nataka utafakari. Ulikuwa na wakati mgumu wakati wa uchaguzi uliopita sana.
Yeah. Ukweli, ukweli.
Ulikuwa na wakati mgumu.
Yeah.
Tutarudi hapo tuyazungumzia, maana kuna mengi ambayo tuliona wakati huo, kuanzia hasa swala zima lile la muungano, msuko wa vyama kuja pamoja, lilikutoa kijasho kwa kiasi fulani. Tukirudi nitampa nafasi Ann Nderitu anaambia alijifunza nini katika masuala ya coalition na amejipanga vipi, maanake hatujui kesho kutakuwa na miungano mingapi mingine ya kisiasa.